Katika eneo lilo hilo la Ukambani ambako huku serikali ya Kenya Kwanza ikiadhimisha miaka 2 tangu kuchukua usukani, viongozi wa kisiasa kutoka eneo la Ukambani wameendelea kulalamikia kwa kile wanataja kutengwa na serikali ya Rais William Ruto. Stephen Nzioka na taarifa hiyo.
Nje ya baraza la mawaziri kwa aliyekuwa waziri Penina Malonza kunaendelea kuzua manunguniko eneo la Ukambani.
Rais aturudishie kiti yetu.
Huku Malonza akionekana kujishughulisha na kutatua ukosefu wa maji eneo lake la Kitui na kuungana na vikundi vya kinamama, huenda kuna kibaridi kikubwa kinampiga akiwa nje ya serikali.
Na sisi kama kaunti tunasikia tumetengwa wakati hatuna mtu mmoja katika national government. And our take is, huyu mama, ile wizara imebaki ya Women, Gender, Heritage and Creative Arts, Penina Malonza apewe hiyo position.
Hawa watu ndio wanasema, na hawa watu ndio walikupigia kura, walikupea 80,000 votes, wakapea waziri 78,000 votes. Hiyo ni dhihirisho ya kwamba waziri alikufanyia kazi na alikuombea kura, ama namna gani?
Sasa si tuko serikali moja, mimi na Ruto tuko serikali. Kwa hivyo serikali ikienda kwa serikali kuna shida? Si nitaenda kumuuliza mbona ukatuonyesha kitu kule kwetu naona.
Baadhi ya viongozi ambao walikuwa maarufu na kuhudumu katika nyadhifa kubwa serikalini na kutemwa nje ni pamoja na Andrew Mulwa aliyekuwa kaimu afisa mkuu mtendaji wa KEMSA, Adelina Mwau aliyehudumu kama mwenyekiti wa chumba cha mikutano cha KICC, Pamela Mutua aliyesimamia shirika la kibiashara nchini KNTC kuhusiana na uagizaji wa mafuta ya kupikia ya shilingi bilioni 16.
Mimi naomba kama kuna hao watakaoshukiwa wanaweza kuwa wameponyoka na kitu, mimi nichunguzwe, niko tayari, maana najijua na najielewa.
Mimi si lazima nipewe kazi, hapana, lakini Wakamba wapate kazi kwa hii government, kwa sababu tulimpigia kura. I have to tell the president the correct thing. Even if it appears to be opposition, we need our services and we need our people to be employed.
Huku aliyekuwa waziri Penina Malonza akirejea katika ngome yake ya kisiasa na kuendelea kuwasaidia kina mama kupigana na ukosefu wa maji kaunti ya Kitui. Eneo hili la Ukambani limetajwa kuendelea kuacha nyumba katika serikali ya Kenya Kwanza. Stephen Nzioka, KTN News kutoka eneo la Kabati, kaunti ya Kitui.
Shukran sana Stephen Nzioka kwa taarifa hiyo. Nataka tuangazie taarifa nyingine ya masuala ya elimu ambapo zaidi ya shule 30 zitanufaika na mpango wa elimu magazetini maarufu kama